Deputy President, that you are with us today. Kanisa la APCA, wewe ni rafiki wa dhati, tunakupenda sana, na umesikia vile watu wameongea hapa, wanakupenda na wako na wewe katika hii safari. Nataka kukuhakikishia hivyo, wale wako katika hii archdiocese na hata archdiocese hizo zingine najua. Labda umesikia watu wangu wakiongea siasa kidogo, nasikia kuna bishops wataki siasa iongewe kanisani mwao. Kanisa letu hatuogopi sana kwa sababu ilisaliwa katika mazingara ya siasa, na hauwezi tisha sisi. Tunajua siasa kwa sababu tulipigania uhuru wa nchi hii, tukashikana na wale wanasiasa walikuweko wakati huo, akina Mzee Jomo Kenyatta, akina wote wale walikuwa wakati ule, na tukatetea uhuru wa nchi hii kama kanisa. Kwa hivyo si kanisa la kuogopa siasa sana. Bwana asifiwe. Na hata kanisa kuna wakati pia inakuanga na siasa. Ngojea kufike uchaguzi ule wa mtu ataliplace mimi kama archbishop. Itapigwa hapa sana wakitafuta hiyo kiti. Na si hii peke yake, hata hiyo ingine mnasikia wakisema wanaipiga tu hiyo siasa. Kwa hivyo so long as we are not insulting anybody, mtu atangaze sera zake, tutasikia, na wakati ukifika tutawachagua. Bwana asifiwe. Jambo la pili, mimi nataka kukuambia His Excellency the Deputy President, watu wa kanisa langu la APCA ni watu wanamcha Mungu na wanakupenda na wanakuombea, kwa sababu wewe umetembea na wao hata wakati kanisa letu lilikuwa na shinda. Wewe na mheshimiwa His Excellency the President mlisaidia sana kuunganisha hili kanisa letu, na hata hiyo ilikuwa siasa pando, ama ni nini litenganisha kanisa? Si ni siasa? Na wakatusaidia na kanisa likafanya nini? Likashikana na likasimama. Na umeambiwa na shamani wangu, tulishikana na tukakubaliana tutaenda hii safari pamoja kama kanisa. Akibisho moja akimaliza kipindi yake anapeana kwa mwingine mpaka tuhakikishe kanisa letu limekuwa imara. So we are very grateful to be with you today. Na mimi najua kwa sababu uko hapa, kazi ile ilituleta hapa itakamilika siku ya leo. Bwana asifiwe. Itakamilika siku ya leo, na hiyo mambo hatutairudia tena. So all our guests, we thank you for coming, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupenda, hata sisi tunampenda. Kwa maisha ya dunia hii, Mungu ndio anabeba, kama vile tulihubiriwa na bishop, na destiny ya kila mtu, na hakuna haja ya kushukia mtu ukiona kama favor ya Mwenyezi Mungu inaenda upande wake. Hati unamshukia kwa sababu unaona neema za Mungu ziko juu yake. Akipitia kila mahali anapitia, anapata neema za Mwenyezi Mungu, na wewe kama ndugu yake unaanza kumshukia. Kuna siku moja katika kitabu ya Mwanzo, Adam na Hawa walizaa vijana wawili, mmoja alikuwa akiitwa Kaini, mwingine alikuwa akiitwa Abel. Na walipoenda kutolea Mungu sabibu zao, ya Abel ilikubalika na ya Kaini ikakataliwa, na akaanza kushukia ndugu yake Abel for nothing, mpaka ikafika wakati akamuua. Mungu akamuuliza, ndugu yako Abel ako wapi? Akamwambia, I'm not my brother's keeper. Bwana asifiwe. Usiwe na uchungu. Hiyo ndio ilisababisha Kaini kuchukiwa na Mungu mpaka akapewa adhabu mbaya sana. Usichukie ndugu yako, usichukie dada yako. Tupendane na tudumishe amani katika nchi yetu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tuko imara kama kanisa, na sitaki kuongea kwa sababu tulihubiriwa. Nataka tu kukuombea na nipatie Mheshimiwa Rindikiri nafasi hii atuongoze pale kumebakia kama MC wetu, kama host. Sijui ako wapi, ajitayarishe. Tuendelee, tumalize ibada yetu na hiyo mambo iishie hapo, na tutashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake kwetu sisi. Na tuombe. Tusimame tuombe, ndio tumpatie Rindikiri atuelekeshe kule kumebakia. Ewe Mwenyezi Mungu, tumekuja mbele zako tena tukikushukuru na kuinua jina lako kwa sababu wewe ni mwema, na wewe tunakupenda kwa sababu Baba ulitupenda na ukatukatasa kwa sababu, I mean, ukatutakasa kwa ajili ya kazi yako hata wakati ule tulikuwa hatukujui. We thank you, Lord, for that great favor that you did in our life. Today, Lord, in our presence, we have our deputy president, a God-fearing man, Lord. He has walked with us the whole journey. Today, he is here with us to assist us in the project that we are having, Jehovah. We pray for his life. We pray for the work that he does on daily basis. I pray that, Lord, walk this journey with him. We trust that you will deliver this country from the bondage to wherever you are purposed to take this great country, Kenya. Lord, be with him. Lord, be with our presidents, His Excellency the President, so that, Lord, as they continue steering this country, your favor and your wisdom will be upon them. We are, Lord, passing through a very difficult time, a very hot political time. We pray that, Lord, you will take this nation through without any problems. You will sustain peace and tranquility in our country, so that even as we go for the next year's elections, Jehovah, we will see your hand, and it is you that, Lord, will prevail in everything. We pray for His Excellency the Deputy President, because we know he has a lot of things that he has to do this day. Lord, wherever you will be passing through, let you walk with him, and as he finishes work in the evening, you will glorify your holy name. We pray this believing in the name of our Lord Jesus Christ. Asante sana.
Oh, haya, simama tu. Leta, leta.